Amesema iwapo shirika hilo la ZBC litazingatia kutengeneza vipindi bora hasa vinavyoitangaza Zanzibar, inaweza kujitangaza pamoja na kusaidia kutoa elimu kwa watalii wanaoingia Zanzibar. Mheshimiwa Mahamud Thabit Kombo ametoa agizo hilo katika sherehe ya wafanyakazi 30 wa ZBC waliomaliza mafunzo yao ya utayarishaji wa vipindi yaliyoendeshwa na taasisi ya China Chuo Kikuu cha China CUC. Ameishukuru serikali ya China kwa uhusiano mzuri na Zanzibar katika kuwaendeleza watumishi wa umma katika fani mbalimbali zinazosaidia kuimarisha utendaji wa kazi wa serikali.
Vipindi hivi vioneshwe katika channel yetu ya ZBC. Tunataka local content. Tushachoka kuangalia content za nje siku zote. Tunataka local content, story nzuri kama ile ya Mlango, yule bibi wa ukili, background music nzuri. Mimi nimesoma mambo chungu nzima, sikujua kama mimba ama ujauzito wa kimapunju ni miezi 6, nimejua leo. Kapishana binadamu miezi 3 tu.
Msaidizi wa Rais kitengo cha radio na TV kimataifa kutoka China, Zhao Majin, amesema kwa mafunzo hayo walioyapata watendaji hao wa ZBC wana imani kubwa watatengeneza vipindi bora vinavyoiletea sifa nzuri Zanzibar, pamoja na kuwaomba wafanyakazi hao kufanya kazi kulingana na kasi ya mabadiliko ya mawasiliano ya habari duniani. Mmoja wa wafanyakazi hao akitoa shukurani, Mwanahamisi Mohidin, ameishukuru Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale na Chuo Kikuu cha China CUC kwa kuwapatia taaluma hiyo iliyowajengea uwezo kuandaa vipindi vyenye mvuto kwa jamii.
Mafunzo haya ya utayarishaji wa vipindi yaliwashirikisha wafanyakazi 30 kutoka vitengo mbalimbali ikiwemo watangazaji, watayarishaji vipindi, wapiga picha, wahariri wa picha na kitengo cha sauti, ili kuwajengea uwezo zaidi wa kufanya kazi zao kwa ufanisi ambayo yataleta mabadiliko makubwa pamoja na uzalishaji wa vipindi vilivyo bora.
Nikiripoti Fatuma Mzee, ZBC.